Kulingana na uchunguzi, hakuna kituo chochote cha mafuta cha Iran kilichoharibiwa na shughuli katika sekta hiyo zinaendelea kama kawaida, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la Iran IRNA. Wakati huo huo, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya usimamizi wa gridi ya umeme ya Iran, Mahid Moghimzadeh, aliliambia shirika hilo la habari kuwa gridi ya umeme ya Iran ipo katika hali ya kawaida na hakuna matatizo maalumu yaliyoripotiwa. Aliongeza kuwa mipango muhimu imewekwa katika Wizara ya Nishati iwapo ajali itatokea. Ofisi ya mahusiano ya umma ya Kamandi ya Ulinzi wa Anga ya Iran ilitoa taarifa ikitangaza kuwa mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya vituo vya kijeshi mjini Tehran katika mkoa wa magharibi wa Ilam na mkoa wa kusini magharibi wa Khuzestan yaliweza kuzuiwa na kukabiliwa kwa mafanikio. Jumamosi, jeshi la ulinzi wa anga la Jamhuri ya Kiislamu lilithibitisha mashambulizi hayo ya anga likisema yalikuwa sehemu ya hatua zinazoongezeka za Israel na alisababisha uharibifu mdogo. Licha ya onyo la Iran dhidi ya vitendo vya Israel, shambulizi hili lilifanyika, ilisema taarifa hiyo. Taarifa hiyo pia iliwataka wananchi kubaki watulivu, kudumisha mshikamano na kutegemea habari kutoka vyombo vya habari vya serikali pekee. Ililitaka pia taifa kupuuza uvumi wa vyombo vya habari kutoka Israel. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.